Chozi la Heri, shairi. Lakini ikifika karatasi ya kwanza, mara nyingi tukisahihisha hizo insha, nikikupatia alama 2 unaona ninakuonea. Lakini leo msema kweli yupo ambaye amesahihisha muda mrefu, atatuelekeza, atatueleza ni mambo gani ambayo tunafaa kuangalia, ni mambo gani ambayo tunafaa kuzingatia. Sisi walimu ambao tumewagawanywa kwa makundi, tutasahihisha vipi zile insha ili mnapofikia mtihani mwaka huu mtakuwa mmejiandaa vizuri, insha zenu zitakuwa bora na alama ya Kiswahili itaweza kwenda juu kuliko vile ambavyo tunafanya kwa sasa. Kwa hivyo singependa kuchukua muda mrefu, ningependa kumkaribisha rafiki yangu, atatuambia mengi tu. Kama mnataka kujua jina lake, ana watoto, hana watoto, ana mume, hana mume, atatuambia yeye leo. Mrembo kama Bindara ama Saidi. Walimu wa Kiswahili ni walimu wa pambe, ama mwaonaje? Kwa hivyo tunafurahi, tunashukuru. Alikuwa awe darasani, ni mwalimu kutoka shule ya Hamisi, alikuwa awe darasani, tulikuwa tuwe naye juma lililopita, lakini hakuweza, ilibidi apange masomo yake leo aweze kufika Kenya kuja kuwa pamoja nasi. Kwa hivyo makinika, andika. Emmanuel, nataka ukae mbele, njoo ukae hapa na kubebea kiti haswa. Nina sababu zangu kwa nini nataka Emmanuel akae mbele na nihakikishe hasinzii, kwa sababu masomo yote anapita madam isipokuwa Kiswahili.
Endeni nyuma, kuna viti nimeweka.
Masomo yote huyu mtoto wangu anafanya vizuri, lakini Kiswahili kinamsumbua. Karibu mwalimu.
Asante madam, asante. Amenipamba sana huyu rafiki yangu, lakini si neno. Hamjambo? Kama mlivyosikia, mimi ni Sabuni, huenda jina langu ni la majazi. Nimekuja kuwasaidia kidogo, na nina imani kubwa kwamba ujio wangu hapa utakuwa kwa manufaa kwenu. Na nikisema hivi sibahatishi, ni kitu ambacho nina uhakika nacho. Kwa sababu gani? Sijui kama mtachukulia kama ni kujigamba, lakini vizuri niwaambie ili pia niwatie ile motisha. Nimeona kwamba kupuuza karatasi hii ya kwanza, japo alama zake ni chache, lakini huenda kukawa na madhara makubwa sana kwako wewe mtahiniwa. Kwa mfano, kabla ya kwenda Hamisi, madam amesema mimi nafundisha Hamisi, lakini kabla ya kwenda shule hiyo nimefundisha kwa muda mrefu sana shule ya Alfarsi. Nafikiri mnaijua Alfarsi, eh? Nimefundisha pale miaka 8. Na miaka 8 yangu ya ufundishaji katika shule ya Alfarsi nilishuhudia wanafunzi wakifanya vizuri sana kwa Kiswahili, wale waliokuwa wakipenda karatasi hii. Tulikuwa tukishiriki katika lile shindano la Taifa Leo la kila mwezi. Kuna insha